أحمده سبحانه بما هو له أهل من الحمد وأثني عليه، وأستغفره من جميع الذنوب وأتوب إليه، وأؤمن به ولا أكفره وأعادي من يكفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من بين خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وعلى أتباعه وحزبه إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله وراقبوه، وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واذكروه ولا تنسوه، واشكروه ولا تكفروه. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب، ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. وقال عليه الصلاة والسلام: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وأن يقيموا الصلاة وأن يؤتوا الزكاة، فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. Wapendwa ndugu zangu Waislamu, nichukue fursa hii ya kipekee kabisa katika mimbari hii tukufu katika Ijumaa ya tatu miongoni mwa Jumaa za Ramadhani, tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie kuipata Ijumaa ya mwisho, kumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma nyingi na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uwepo wetu katika kumi la maghfira. Nas'alullah rabbal arshil azim an yataqabbala siyamana wa ya'fu an sayiatina wa yaghfira dhunubana innahu waliyyu tawfiq wal qadiru alayhi. Wapendwa ndugu zangu, khutba ya leo, az-zakatu fadluha wa atharuha fil mujtama'i, zaka ubora wake na athari yake katika jamii. Zaka ubora wake na athari yake katika jamii. Kwa nini khutba hii imeambatana na Ramadhani? Khutba hii kwa sababu Mtume Muhammadin kasema, afdalu sadaqa sadaqatu fi Ramadhan, sadaka au zaka iliyo bora ni ile ambayo yatolewa ndani ya Ramadhani. Nikapendelea kwa sababu ya nafsi za Waislamu tulio wengi, asbahti hadhihi almada au asbaha hadha ar-ruknu mansiyan au kada an yakuna mansiyan, imekurubia nguzo hii muhimu ya Uislamu kana kwamba yasahaulika. Tunasikia mara zote na umma una katika shindo pale Watu wanapokwenda hija wanatembea ndugu mbalimbali wakihamasisha watu wakahiji kwa gharama, wanachukua taklifu kubwa kuhakikisha hamasa imekuwa kubwa, watu waende kuhiji. Lakini pia twaona hamasa ya Ramadhani kama inavyoonekana hivi, lakini maal asafi shadid, nguzo muhimu iliyochukua nafasi ya tatu katika nguzo za Uislamu, nayo si nyingine ni zaka, imewekwa pembeni, haihamasishwi, bali yafikia mahala pasemwa kwamba ukitaka ulete mgogoro katika Waislamu basi zungumzia zaka, kana kwamba zaka limegeuka baada ya kuwa neema inageuka kwa Waislamu kuwa nakama na janga. Na ifahamike, bila zaka qiwamul haya mustahila, bila zaka kutengemaa maisha ya Waislamu ni muhali. Zaka ni uchumi, zaka ndio iliyoendesha Uislamu tokea zama za mwenyewe Almuha min qibali al-Allami Mtume Muhammad mpaka leo. Hali hii unayoiona Waislamu wanastawi, basi miongoni mwa nyenzo muhimu sana ilitumika zaka kusimamisha kalimati tauhidi na kusimamisha maisha ya Waislamu katika sura hii inaonekana. Hivyo kila aliyekuwa humu ategee sikio na afahamu kwamba zaka la nastaghna anha fi iqamati dawla alislamiyya wa fi iqamati hayati almuslim fardan wa jamaa. Hatuwezi kutosheka nayo zaka katika kuhakikisha Uislamu unasimamisha uongozi wake, lakini pia kumsimamisha Muislamu mmoja mmoja akajitegemea, lakini hata kundi kwa ujumla wake. Hiyo ndiyo zaka. Neno zaka, kalima arabia, neno la Kiarabu lenye maana mbili, laha maana yatan au maana yan, lina maana mbili. Ulahuma, moja miongoni mwa hizo mbili, azaka bimaana at-tahara. Unapotoa zaka unatia safisho kwenye mali na kwenye nafsi yako. Hiyo ni maana ya kwanza kilugha. Na maana ya pili ni annama almalu yanmu biinfaqi zakawati wa sadaqat, mali inakuwa pale inapotolewa sadaka, basi mali inakuwa. Kila mmoja afahamu anapotoa zaka anakuza mali yake. Hasbukum hadithu rasuli sallallahu alaihi wasallam, ya kutosheni hadithi ya mtume ambayo ni mashuhuri ladaina, ile isemayo ma naqaswa malu min sadaqa, mali haijapata pungua pale inapotolewa sadaka, haipungui bali inazidi. Hii ni maana ya kilugha, lakini ukienda kisheria wanazuoni wanasema ni haqqun makhsus limali makhsus ala waqtin makhsus liajnasi makhsusa biniyati alibada, ni haki makhsusi tena kwa mali makhsusi, sio mali yote, mali makhsusi iliyoainishwa, tena inapasa itolewe kwenye wakati makhsusi, watu hawajitolei tu. Lakini jambo lingine, kuna zile asnaf ajnas, jinsi ya vyenye kutolewa makhsusa, sio vyote. Sharti iambatane na nia ya ibada, yani ukusudie kufanya ibada, kule kutoa kwako kuwe ni ibada, kwamba uaddi zakata mali ibtighaa wajhillah, natoa zaka ya mali yangu kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah. Na lazima uende katika sheria hii, usitoe kwa muda unaotaka wewe, kwa mali unaoitaka wewe, la, lazima uendane na sheria hii.
Ndugu zangu Waislamu, kabla sijaonyesha mali hizo na wakati huo, tufahamu hukumu ya zaka. Wala hajafikiriwa katika nguzo ya zaka, lakini mtu yuko tayari kumpa milioni 20 mpaka 30 aende akazitwange kule kwenye ibada ya hija, ibada ambayo Allah kaiwekea utaratibu. Walillahi ala nnasi hijjul bait man istataa ilayhi sabila. Ayuha al-aghniya, enyi matajiri, iltafitu ila hadha ar-rukn aljamil, geukieni katika nguzo hii njema, nguzo ambayo itamfanya huyu ndugu yako uliyemfikiria kumpa zaka awe na utayari wa kwenda kuhiji kwa mali yake aliyoichuma kwa mikono yake. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriq walmaghrib, si wema nyie hizi nyuso zenu kuzigeuza geuza upande wa mashariki na magharibi. Walakinna albirra, lakini wema, man amana billah, ni mtu aliyemwamini Mwenyezi Mungu kwa ukweli. Huo ndo wema. Unaweza ukasimama hapo unapeleka uso wako magharibi, unapeleka mashariki, lakini hauna kitu. Lakini wema ni ule mwenye imani ya kweli, na imani mwaijua nyie, ma waqara fil qalbi wa sadaqahu al-amal, ni ile iliyotulia katika moyo na vitendo vikawa vinasadikisha. Hiyo ndiyo imani. Hivyo basi mwenye kuamini ndiye mwenye kutenda wema, lakini akaiamini siku ya mwisho. Na ukiamini siku ya mwisho lazima uyafuate maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad yanayofikishwa kwetu na mashekhe waliobobea katika ufikishaji na ambao wamesomea ilmu hii ya dini wakawa mafuqaha. Wal malaika, na kuamini malaika, wal kitabi, na kuamini kitabu Qur'ani, lakini waata almala ala hubbihi, na wakatoa mali zao pamoja na kuzipenda kwa mayatima na masikini na wale wenye kuomba, wasailin, wa fi riqab, na watumwa waliokuwa mashingo yao yamening'inia kwa wanadamu wenzi wao, hawana hila, hawawezi kujinasua pale, basi wapewe majimali haya watoke ili wajitegemee, wawe huru baada kuwa ni maabid, watumwa, watwana. Ndugu zangu, aya hii imejumlisha mambo mengi sana, lakini lengo letu sisi ni kwenye zaka. Wa aqama salata wa ata zaka, na wakasimamisha swala na wakatoa zaka. Umepaona hapa? Kwanza ifahamike kwamba swala na zaka hawa ni pacha wawili, hawaachani. Mwangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotoa amri ya kusali, wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'in, aya nambari 43 suratul Baqara. Allah anaonyesha kwamba swala na zaka haviachani. Kwa nini leo mtu yuko tayari aende hija asitoe zaka? Lazima uhesabu mali yako, na jambo hili ni lazima, ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala si khiari. Lazima utoe zaka. Ndugu zangu Waislamu, kwa sababu khutba mahala hapa ina aukati mahsusa, muda maalum, nitaacha baadhi ya mambo kwa ajili ya msaada mkubwa kwa yale ya msingi ambayo nataka kuyafikisha kwenu. Kwanza tutachukua nukta ya wale ambao twahitajika kuwapa, na hawa Allah Subhanahu wa Ta'ala amewazungumza katika suratu At-Tauba aya nambari 60 na hii sura Al-Baqara aya nambari 177. Allah amewataja, innama sadaqatu lilfuqara wal masakin wal amilina alaiha wal muallafati qulubuhum wa fi riqab wal muallafati qulubuhum wa fi riqab wal gharimin wa fi sabilillah wa ibn sabil. Thamaniyatu asnaf, mbeya 8. Zaka na sadaka wapewe mafakiri, lakini pia wapewe masikini. Mal farqu baina almaskana wal faqr, tofauti iko wapi kati ya fakiri Na huyo anaitwa maskini. Anayefafanua kitendawili hichi na kukitegua ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amesema, laisa almiskinu alladhi tarudduhu alluqma walluqmatani wattamratu wattamratani walakinna almiskin huwa alladhi la yajidu ghinan yughnihi wala yuftadu lahu fayuta, wa fi riwaya wala yuftadu lahu fayutasaddaqu bihi au lahu. Maskini aliyemzungumza Mtume ni yule ambaye harejeshwi na tende au tende mbili, yani kaenda kuomba tende kapewa, kesho atakaje tena, huyo sio maskini. Wala tonge au matonge mawili, kwamba leo kapewa, kesho tena atafuta hali na nguvu ya kwenda tena kuomba, huyo sio maskini. Nani basi maskini? Mtume akasema ni yule ambaye hapati tosholezo, toshelezo halimtoshi ambalo laweza kumsaidia na familia yake. Yani anaweza akala leo chakula cha leo kikawa si shida kwake, lakini kesho ikawa mtihani. Yani ni mtu wa kutafakari namna gani anayaishi maisha yake, huyo ndo maskini. Lakini pia hatambuliki ili apate kupewa. Ina maana kwamba unaweza ukamuona maskini kavaa vizuri kuliko wewe mwenye nacho, anavutia, alafu wewe ukaona mtafsiri kwamba huyu ni tajiri, kumbe ni maskini. Na huu ndio msiba mkubwa. Kuna watu wanakufa njaa kwa sababu ya yale makulatu shahira lisawahilia, yale matamshi mashuhuri ya Kiswahili kwamba umaridadi uficha umasikini. Na kweli mnajificha ndugu zangu kwa umaridadi wenu, kwa sababu wale wenye nacho wakikuona wamevaa vizuri, kuna wengine huwa wana hasad, kwa nini huyu fakiri anavaa hivi maskini huyu, alafu mimi nchuko cha kwangu nikampe. Kwa hiyo nazungumza pande mbili. Kwanza kwa maskini, eleweni nguo za kuponzeni, yale mavazi mazuri yanakuponzeni. Lakini kwa matajiri tufahamu kwamba hoja si kuvaa vizuri, hoja ni mtu ana hali gani. Kuvaa vizuri ni sehemu ya Uislamu. Alislamu nadhifun fatanadhafu. Na jambo hili kalizungumza Mwenyezi Mungu, achilia mbali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pale Mwenyezi Mungu alipowazungumza Muhajirin, wametoka zao Makka, wamekuja Madina, hali zao ngumu, wana mitihani, ni mafakiri. Allah akasema lilfuqara alladhina uhsiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ardi yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affufi. Hii mali ni kwa ajili ya hao mafukara, masakini hao, wale ambao wamezuilika katika njia ya Mwenyezi Mungu, kama maustadhi, mashekhe, hao watu ambao walikuwa wametoka Madina kwa ajili ya dini, wako Makka wametoka Makka kwa ajili ya dini, wako Madina. La yastati'una darban fil ardi, hawawezi kusafiri huku na kule. Yahsabuhumul jahilu aghniya, wale watu wajinga wanawadhania kwamba ni matajiri. Yani ukimuona unadhania ni tajiri. Na hili limezungumziwa mtu mjinga, yani ni yule mtu ambaye hajitambui. Yeye anaangalia mambo ya juu juu kwamba huyu kavaa vizuri, huyu yuko hivi, kumbe huyu mtu ana shida na ana dhiki ya hali ya juu. Mina taafufi, kwa sababu wanajizuia. Unajua maskini haombi, wanajizuia hali ya kuwa wana shida, kwa sababu masala ya kuomba pia kuna mlango wake. Walilahi alhamdu, Allah akituwezesha tutafika. Itazungumzwa masala ya Muislamu kuomba, je, yajuzu ama haijuzu? Lakini hawa wamejizuia. Waislamu wanahitajika wawatambue na wasaidie. Leo wanaachwa watu kwa sababu ya umaridadi wao, wakiwa malofa, mafakiri, hawafikiriwi kwa kule kujipamba kwao. Na wala sisemi kuambieni mkaache kujipamba ili mpewe, endeleeni na mshikamane na uzuri wenu katika mavazi, lakini matajiri muwatambue kwamba hawa ni watu wa kusaidiwa na kupewa. Hii ni haki yao, na vigezo vyao sio kwamba leo kapanda baskeli, kapanda bodaboda, basi huyu hapewi. La, unaweza ikawa bodaboda ile ni ya kukodi, si ya kwake. Watafutwe hawa watu na kuwekwe lujna khaswa mushakkala liunas almusammauna ama almusammin bijubati wa suati. Watafutwe watu ambao hawa ni kama TRA, idara ile ya serikali, mamlaka ya kodi.
Hao watu watengenezwe ndani ya Waislamu, shughuli yao iwe ni kukagua na kufahamu na kuja madukani kuangalia namna ambazo Waislamu je wanatoa zaka. Hili ni jambo kubwa, na Waislamu Mwenyezi Mungu atuinue kutoka katika hili ili tuweze kusimama katika kuisimamisha nguzo hii ya tatu ya Uislamu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'du. Ndugu zangu, kwa ufinyu wa muda wetu ndani ya mimbari, naomba niziache zile mbea nane nyingine. Nimetaja mbea mbili, fakiri na masikini, na tumeishi kwenye maskini, lakini ilipaswa kuwazungumza wale ambao wala amilina alaiha, idara maalumu hiyo inayosimamia zaka, na wale wengine wale muallafat qulubuhum na kuendelea. Nitawazungumza hapa chini insha Allah. Ama eneo lingine ambalo nimeona niligusie, ndugu zangu, zaka ina asnaf, ina ajnas, ziko aina za zaka. Zaka ya kwanza an-naqdan, fidda wa dhahab, adh-dhahab wal fidda, fedha na dhahabu hutolewa zaka, na utolewaji wake ni robo ushr, ni robo ya 10, na yenyewe na mahesabu alafu ni madogo, lakini kwa sababu tumeikimbia hii nguzo, kila mmoja anapohadithiwa zaka ama kuzungumziwa zaka anadhani kitanzi chake cha kufa kimefika, kifo chake kimekaribia, anaona ni jambo zito, jambo ambalo haliwezekani kufanyika. Adh-dhahab wal-fidda an-naqdan. Lakini kuna al-an'am au an-na'am, wanyama hoa au wanyama hao ambao ni wanyama wa kufugwa, na wanapotajwa hawa ni al-ibilu wal-baqar wal-ghanam, ni ngamia, ng'ombe na mbuzi na kondoo, na kiwango chake ni kidogo sana. Tuchukulie mathalan katika ngamia, wakiwa wanne hutoi, wakiwa watano unatoa mbuzi mmoja, unatoa mbuzi mmoja, na watano mpaka 9 unatoa mbuzi huyo mmoja, wakianzia 10 mpaka kwenda 14 unatoa mbuzi wawili, na wakitokea kufikia 20 mpaka 25 unatoa mbuzi watatu, na wakitokea hapo 25 mpaka kwenda 35 unatoa aina fulani ya ngamia anaitwa bintu makhad. Huyo ndiye anayetolewa. Ukiangalia hapa mpaka 25 wewe unaendelea kutoa mbuzi, lakini kwenye mbuzi wenyewe na kondoo mpaka wafike 40, enyi wachungaji na enyi wafugaji, mpaka wafike 40 ndiyo unatoa mbuzi mmoja, na utaendelea hapo fil auqas. Auqas ni katikati ya kiwango cha mmoja, unakwenda mpaka kwenye 120 ndiyo unatoa mbuzi wawili, na baada ya hapo kila ukiongeza watano unatoa mbuzi mmoja, unaongeza katika wale wawili. Hivi ndivyo ambazo inakwenda zaka. Ng'ombe na ngamia hawa wanafanana, hawa wanafanana. Ngamia, ng'ombe pia unaanzia kutoa wanne, inakwenda kwa idadi ya ng'ombe. Sema wenyewe yule anatolewa ng'ombe haitwi bintu makhadhi, anaitwa tabia. Haya ni majina ambaye hawa wote wawili, bintu makhadhi ana mwaka mmoja na huyu tabia pia ana mwaka mmoja. Hawa ni wanyama. Sasa unapokuja katika atijara, urudhu tijara, viwango vya biashara, na hizi ndio biashara ambazo utafanya, na kwenyewe vile vile unatoa robo ushur baada ya kufanya mahesabu stock yako vizuri, ukatoa madeni unayodaiwa, unayodai ukaingiza yale ambayo unafikiria kulipa, basi na yenyewe ukaingiza, na yenyewe unatoa robo ushur. Ni hela ndogo sana, tukichukua katika hela ya kiujumla pasina hesabu zilizokuwa zimekaa zimenyooka, 100,000 unatoa 2,500. Umeona eh? Kwenye milioni 1 unatoa 25,000. Unaona kabisa kwamba kiwango ni kidogo, lakini watu hawatoi. Bali nataka niwaambieni, sadaka tunazotoa wakati mwingine zinazidi, bali mara zote zinazidi zaka, kwa sababu zaka imewekewa limit maalum. Ama zaka, sadaka yenyewe haina limit, unatoa kadiri ya wewe unavyoona hali yako ya kiuchumi, mali yako inavyostawi, unatoa, na kile ukitoa inazidi.
Lakini tukija katika upande wa alhubub wa thimar, tukimalizia hapo alhubub wa thimar, hapo tunapata likulli ma yuqtat wa yudakhar, kila kinacholiwa na kikaekwa store kikakaa kwa muda mrefu, kama vile mpunga, mahindi, ades, maharage, kunde ambavyo vinakaa kwa muda mrefu, hivi vyote vinatolewa zaka, na zaka yake ni pishi 60, ambao unapata pishi 60 mara 5, maana ni wisku. Wisku moja ni pishi 60 ambazo ni gunia hizo. Gunia moja tunaita wisku. Na wisku hii iliyozungumzwa hapa ni ya pishi 60. Ukipigia hesabu zinatakiwa gunia 5, lakini ukipiga hesabu sana kwa ndani inakwenda mpaka gunia 6, kilogram 690 hivi unatoa kwenye mchele, ni gunia 5 na kuendelea hivi unatoa debe mbili unusu. Unapaona ni mahala padogo sana, lakini watu hawatoi. Ama kwenye matunda yale yote ambayo hayaekeki, hayatolewi, hauwezi ukatoa kwenye machungwa, kwenye zabibu hizi ambazo si za kusindikwa, kwenye aina ya matunda yote ambayo ukiweka siku moja mbili yameharibika, lakini utatoa matunda ya tende, zabibu, na zabibu sio hizi ambazo tunazifahamu, aina ya zabibu ambazo hutengenezwa zikasindikwa na zikawekwa vizuri, basi hizo hutolewa. Hivyo unapimia kila kile ambacho kinaekeka ndicho kinachotolewa kwenye matunda, na kile ambacho hakiekeki hicho hakitolewi. Ndugu zangu, wengi katika mkoa wetu huu ni wakulima, wanatabora wengi ni wakulima. Twataraji mwaka huu mavuno yenu mtakuwa mbele kutoa zaka alhubub wa thimar, na wale wafanyabiashara mtakuwa mbele kutoa zaka ya biashara, pasina kusahau sadaka. Sadaka inamkuza mtu kiuchumi kwa sababu yenyewe ni kila wakati na muda wote. Lakini pia tuangalie sana wa kuwapa, tuanze na wale wa karibu. Hili naomba nitoe angalizo, tuanze na wale wa karibu kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sadaqatul masakin sadaqa, sadaqatu ala almiskini sadaqa, wa ala dhirrahmi sadaqatun wasila. Sadaka kwa kuwapa masikini ni sadaka tu, malipo yake ya sadaka. Lakini ukimpa mtu wa karibu, ndugu yako, basi ni sadaka na unapata vile vile thawabu za udugu, unapata mawili. Kwa hiyo tusije tukawanyima watu wa karibu kwa hoja kwamba wako wengine. Unaanza pale miguuni mwako kwanza kuna nani, alafu unaenda mbele. Insha Allah mengine yatamalizikia hapo chini. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kuifahamu nguzo za zaka na tuweze kuihamasisha na Waislamu wapate mioyo ya kutoa zaka. Ndani ya kufanya hivyo ni kuweza kutakasa nafsi zao na mali zao. Hadha wa sallu wa sallimu ala imamil mursalin wa qaidil ghurril muhajjalin. Faqad amarakumullahu bis salati was salami alayhi fi muhkami tanzili haythu qala azza min qa'il inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن التابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اسقنا من فيضك المدرار واجعلنا من الذاكرين لك بالليل والنهار المستغفرين لك بالعشي والأسحار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.